Ikiwa ni miezi 15 baada ya kiongozi wa Maendeleo Chapchap na gavana wa Machakos Alfred Mutua kutangaza kuwa anakimezea mate kiti cha urais katika uchaguzi mkuu mwakani, alizindua manifesto yake Jumapili.
Wakati ni huu, wakati wa kuomoka. Vijana tuomoke, akina mama tuomoke, wanaume tuomoke, wazee tuomoke, wanyonge tuomoke.
Gavana huyo wa Machakos akisisitiza kuwa yeye ndiye mrithi halali wa Rais Uhuru Kenyatta, kwani atakapochukua hatamu atahakikisha miundo misingi imeboreshwa nchini.
I am a product of wanyonge in our country. I know what it means to sleep hungry, to suffer, to lack school fees. I know how it is to toil with little rewards. I have seen and felt the frustrations of my fellow Kenyans. And I know it is clear that we had leadership in our country whose policies favored the sauti ya Wakenya, sauti ya vijana na wanyonge. We are
Gavana huyo akiahidi kushusha bei ya bidhaa muhimu kama unga kutoka shilingi 120 hadi 60, vilevile akiwaahidi maharusi wapya kuwapa mikopo ya takriban nusu milioni hadi milioni 1 kwa ada ya chini ili kununua nyumba.
Kenyans are overly taxed. As a president, I will harmonize county and national government taxes to stop double taxation and reduce income tax from 30% to 20%, and also reduce business taxes to a maximum of 25%.
Matamshi ya gavana huyo wa Machakos yameibua hisia mseto baina ya wananchi, haswa wenyeji mjini Machakos, ambapo gavana huyo ameshika hatamu kwa mihula miwili.
Manifesto builds on what there is with the emphasis of bringing all of us on board. We need to get our country back to the working nation spirit, but it needs to be work that rewards our efforts.
Ikiwa ni bayana kiongozi wa Maendeleo Chapchap ambaye ni gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua atakuwa katika kinyang'anyiro cha Ikulu ifikapo mwaka wa 2022. Sasa imebaki zamu ya Wakenya kumtia kwenye mizani na wengine. Anton Mudhiani, kaunti ya Machakos, Undugu TV.